As Hezron Kimari reports all the way from Mwatate.
Well, a section of residents in Mwatate sub-county in Taita Taveta County have formed themselves within groups involving themselves in cleaning activities. And these cleaning activities are all targeting raising funds to needy students who until now haven't managed to join schools. And now will be joined by some of the residents maybe to share.
Lakini tumepunguza kiasi ambacho tumeweza kufanya. Ya pili ni kuhusu mambo na elimu ya watoto. Watoto wetu wamekuwa muda mwingi wakifukuzwa kutoka mashuleni. Watoto wanafukuzwa wakienda shuleni, anafukuzwa labda shilingi 500 ama feeding program ama activity fee. Sasa hapo inakuwa ni changamoto, wakati watoto wengine wako klasini, wengine nao wako nje. So tukaona kwamba tujiunge pamoja tuweze kufanya miradi hii ya kufanya usafi na kupanda miti pia. Wiki ijayo tutakuwa tunapanda miti pale Kipusi na Mwatate Primary kwa ajili ya changizo. Tunataka tufanye angalau changizo lolote, wafadhili wakitokea watusaidie ili tuweze kusaidia hawa watoto wetu. Hiki si kikundi cha faida, bali ni kikundi cha faida kwa watoto na kizazi kijacho. Pia mazingira yetu tuweze kuyalinda.
Na tukiangazia wale ambao watoto wa form 4 wanapataga D kwenda chini. Hawa watoto ni watoto wamekuwa wameachwa sana kwa sababu hawana grade nzuri za kuwapeleka college. So wao wamekaa nje kutafutia mtoto college kwa hiyo grade inakuwa na kosti kubwa sana. Ndio maana tukafomu hiki kikundi tuone kwamba tunaweza wafata hawa watoto tukawaongelesha ili kwamba tukawatie nguvu, tukawashike mkono katika zile grade zao za chini. Maanake kuwatafutia college hawa watoto huwa ni kazi na iko juu, na maana wanaona kwamba wameachiliwa. Na sisi tukaona tukiunga hiki kundi basi kitatusaidia kutusaidia hawa watoto wetu ili kwamba waweze kuboreka na wao.
Kweli mazingira yetu ni machafu sana, na hivyo tunaomba kwamba tuweze kujiweka vizuri katika hii hali ya usafi, kwa sababu wakati tu uchafu utakapokuwa umezidi, basi huenda magonjwa yakatokea, na yanapotokea basi ni mmoja wa jamii zetu watakuwa wameathirika. Kwa hivyo naomba tuweze kuzingatia usafi ili mazingira yetu yakaweze kuwa masafi. Lingine kuongezea ni kwamba katika mji wetu wa Mwatate tumeweza kujitokeza kuweza kufanya zoezi hili ili kuhakikisha kwamba tumegusa jamii tofauti tofauti, especially kwa mambo na elimu. Kama tulivyosema, kikundi hiki kinahusika na elimu. Tumeweza kuchunguza kwamba katika jamii zetu kunao watu ambao ama kunazo jamii ambazo ziko chini sana, ziko duni sana.
Walemavu sehemu hizi wako na changamoto nyingi sana, nyingi zaidi. Najua kama vilivyo elimu kwa hawa watu kidogo ni duni. Wale waliopata nafasi ni wachache sana, wale walioko nyuma ambao hawajapata nafasi ya kwenda mashuleni ni wengi, na hayo mashule ya walemavu pia ni machache, ni machache na yako mbali na hao. Alafu pia kwa hao walemavu, kikubwa zaidi wanastahili kuwa na ofisa anayesimamia maslahi yao kwa upande wa serikali hapa Mwatate. Kwa mfano, kuna kitu tunaita assessment, educational assessment kwa walemavu. Ni wataalamu wa hiyo kazi wanatoka Taveta ama Wundanyi, hawako hapa Mwatate. Kwa hivyo tunapokuwa na mmoja anataka kufanyia hiyo assessment, mpaka tungoje mtu kutoka huko Taveta akuje hapa.
Well, as you have heard, they are now calling upon for leaders and also government to support them to ensure they continue their cleaning activities and more so support the needy students. Reporting for KTN News from
Thank you very much, Hezron Kimari.